Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa video zangu, alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kurudisha shukurani zetu za dhati kwake yeye Mwenyezi Mungu. Tushukuruni tukisema alhamdulillah. Tumerudi tena, nimewaletea somo adhim, somo zuri sana. Somo hili nitazungumzia kwa wale ambao kwamba wana mikosi, wana vifungo, wana nuksi katika maisha yao, hawafanikiwi katika kazi zao, lakini wengine hata wanapopata kazi hawadumu na zile kazi zao. Leo nitaelekeza mti ambao kwamba unapatikaniwa katika jamii zetu, mti ambao kwamba ni maarufu. Nafikiri mti huu wengi wetu tunaufahamu. Mti huu wengi wetu tunaufahamu. Kameraman wangu kidogo zoom huu mti wauone kwa ukaribu. Wengi wetu mti huu tunaufahamu, na wengi tunaufahamu kwa jina la miasmini, lakini miasmini pori. Mti huu unanukia kama yasmini, maua yake pia kama mnavyoyaona yasmini, unanukia vizuri tu, hauna tofauti na yasmini, lakini unaitwa miasmini pori. Kwa yoyote ambaye kwamba ana vifungo, anang'ang'ana katika maisha, lakini ni kana kwamba hayuko katika dunia hii, hafaulu, hafanikiwi, achume majani ya mti huu. Mti huu pia una taratibu ama una tabia ya kuroll. Huo una roll, unaweza ukaupata katika fensi, umeji roll roll katika hiyo fensi, uchukue purua haya majani yote haya, upate ujazo kama wa bakuli. Ukishapata ujazo wa bakuli, tia katika ndoo safi, tia katika ndoo safi. Ushamaliza kutia katika ndoo safi, mimina na maji yako. Wakati ukizungumza, ukitia manuizi yako, ndo wakati ambao kwamba unavuruga kidogo kidogo, unavuruga majani yako huku ukizungumza unavyotaka. Mwambie Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, uliyeziumba mbingu saba na ardhi saba pasi na nguzo, na kuomba Mwenyezi Mungu kupitia mti huu wa miasmini pori, uwe sababu ya mimi kunitoa mikosi, uwe kifagio mti huu, nifagie shida zangu, unitoe hasadi, unitoe mikosi, unitoe mabalaa, unitoe vifungo vya kijini, kichawi, kishetani. Ewe Mwenyezi Mungu, jalia kupitia mti huu uwe sababu ya mimi kufungukiwa, kupendeza kazini, kupendeza katika sehemu mbalimbali, kila nitakaponyosha mkono nipate. Jalia Mwenyezi Mungu kupitia mti huu uwe sababu ya mimi kufanikiwa kwa kazi ninayoitafuta, kuwa na ufanisi katika kazi ninayoifanya. Utie manuizi yako mpaka ukishamaliza, chukua maji yako yale, ingia bafuni ama ingia chooni. Maneno haya ama manuizi haya usiyazungumzie ndani ya bafu wala ndani ya choo, zungumzia nje ama rumuni kwako. Ukishamaliza ingia oga. Fanya taratibu hii kwa muda wa siku 3 ama siku 5 ama siku 7. Mwenyezi Mungu atakuafiki. Wallahi na kuwapia hautonisahau katika maisha yako. Na nimetoa somo hili kwa wale wanaonifuatilia. Ikiwa naona kwamba hii ni shirki, haya tuachie sisi, tuachie, sijalazimisha mtu. Yule ambaye kwamba yuko interested, inshallah afanye na Mwenyezi Mungu atajalia nusura yake. Wabillahi taufik. Na wale ambao kwamba mnataka niwaadi katika group langu la WhatsApp, nitumanieni hata salamu kwa WhatsApp yangu, alafu mnielekeze. Unatuma message kisha unanitumia text I mean, alafu kisha unaniambia mimi ni mtu fulani kutoka mahali fulani, nataka uniadi katika group lako la WhatsApp, tutaongea, nitawaelekeza ada, manake group langu ni la kujifunza utabibu, lakini pia ni la kulipia. Kwa hivyo utanitumia ujumbe wako, na ukiona si usomi usijali wala ukakasirika wala, manake huwa niko busy pia. Kwa hivyo mimi nawaomba nyote ambao kwamba mna nia munitafute insha Allah, lakini pia msikose kitabu changu cha Ulimwengu wa Tiba.
Lakini pia msikose kitabu changu cha maajabu ya viumbe vya kale. Lakini pia msikose kitabu changu cha maajabu ya talasimu. Kwa hivyo nawaombea inshallah Mwenyezi Mungu awajalie taufiki katika somo hili. Kila atakayefanya Mwenyezi Mungu amjalie kabuli kubwa katika ufanisi wake inshallah. Wabillahi tawfik.